Mkopo kwanza usharudisha?
Nini?
Mkopo ushamaliza?
Dokta. Yaani hapa nilipo yenyewe na majanga. Kuna kijana kapata ajali jana ya pikipiki. Yaani hapa nilikuwa nataka nipite Muhimbili.
Akiwa watu wa pikipiki wanaenda kwa fujo bwana. Humu barabarani tunavyoona
Kwa kweli sasa wanaendesha vibaya.
anaendesha vibaya bwana.
Yaani unajua mpaka saa ingine najiuliza.
Yaani unaona mtu mpaka unashangaa. Kwa nini mtu anafanya hivi?
Mimi nasema Mungu jamani, hata kama sina kitu lakini mtoto wangu pikipiki hapana.
Pikipiki.
Sasa kijana nilimtaka zamani wakati nafanya shughuli zangu.
Mm.
Jana ndo anipigia simu. Yaani angetoka sasa apite Muhimbili.
Do.
Maana alipelekwa jana pamoja na mwenzake aliyeumia naye, huyo abiria wake.
Mm. Mm.
Lakini anaona gari yake kama ameshasaidiwa.
Mm.
Yeye sasa ana ndugu.
Mm. Hello. Nzuri, habari yako? Mm. Ungenipa kama dakika 10 hivi, kuna kazi nafanya. Mm. Dakika 10 nitamaliza, nitakuwa huru.
Tushamaliza lita 5 ya asali, lita 10 unajua mwili mzima umejaa asali, maana ni asali. Nimemaliza Jumamosi asubuhi. Ile kila nikikaa nikifikiria nasikia mwili unasisimka.
Lakini unajua HIV,
Eh.
unajua mnakosea sana, na ndio maana mtu anachukua muda mrefu. HIV hutakiwi kuipa siku, sio
Ah, sio niambia nikimaliza nikae siku moja ndo nije.
yaani ile siku kesho namaliza siku ya kwanza. Kwa mfano kesho unamaliza dawa, leo unatakiwa tuonane.
Ah, sasa juzi nafikiri niambia ukimaliza leo unakaa siku moja unakuja una
Si unanipigia simu Msigwa, nimemaliza, unasemaje?
Oho.
Lakini sio mbaya sana, lakini kwa wewe kuwa bado mpaka uko hapa ni uzembe, ni uzembe.
Jamani.
Mimi nitakusaidia dawa ya mwisho, ukichukua katumie siku 3 tu uje, siku 3 uje nikupime, inawezekana ili wingu likaondoka. Sio kwamba nimeona tu damu yako, kwamba hii damu ina shida kabla hata sijaipima.
Eh, umeiona kabisa.
Nimeiona tu, nilivyoiona tu. HIV ukiipa time, yani kama unywi dawa kwa wakati.
Antivirus. Lakini mbona dawa najitahidi sana.
Hapana, unajua HIV haina ubabaishaji. Unaweza ukasema, lakini sio ni experience na hii kitu ukiiona tu unaona hapa kuna, kwa mfano chai unakunywa saa ngapi
Chai ya nini?
asubuhi?
Chai ya kawaida ya kwangu ya nyumbani.
Mm. Mm.
Yaani hata sina hata majira.
Wewe kama wewe. Sasa unaona
Afya ya tiba.
lazima unywe chai ushibe ndio unywe dawa.
Labda hapo kwa sababu mimi naweza nikanywa dawa ndio baadaye nikanywa chai.
Haiwezekani sasa.
Ninywe chai ile hii hapa cha miti.
Chakula sio cha minti, chai ya asubuhi, chakula cha asubuhi.
Kwa kweli hapo nakubali. Hapo sina muda wa kunywa chai, unajua nikiamka asubuhi najifanya biza na vitafunwa.
Na hii dawa unajua ni 380,000, mimi nakupa bure. 380,000 simpi mtu bila hiyo. Kwa sababu nilipoona tu damu yako, nadhani nimekwambia hata sijaipima hii damu wapi?
Eh, kamili moja.
Mm. Lazima uwe umekosea tu hapo. Lazima ule asubuhi, ule mchana, ule jioni. Kwa sababu bila chakula haiwezi kufanya kazi, kwa sababu inakuja direct inakwenda kwenye mfumo wa damu. Sababu mafanikio tu lazima itakuwa sio. Maana kuna daktari anawaambia watu msile chakula ukae muda mrefu bila kula. Hapana bwana, kwa sababu sio vibaya, lakini
Ah, hiyo kwa kweli, yaani kwenye muda wa chai ya asubuhi dokta sifanyike na kunywa sana.
lazima, kwa sababu ukiwa mgonjwa hata wewe una kilo 500 lazima upate kinga kwa wingi, na kinga haingii mwilini bila chakula, labda kinga ya maombi, lakini kinga ya mwili haiwezekani.
Chai, yaani kumbe basi nilikuwa nimekosea sana. Kwa hilo nakiri.
Kwa sababu chai ilikuwa ni chai nilikuwa
Sasa wewe unaona wewe unapiga hii picha, kanywe chai siku tatu tu, zisizidi siku 4. Kesho juma ngapi?
Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa.
Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa uje. Utaona difference kubwa hichi kipimo.
Sasa nikwambie kitu, yani hiyo nakiri kukosea. Chai ambayo nilikuwa nazingatia ni ile nilichukua hapa saa moja, lakini baada ya kumaliza ile chai ile nikawa natumia zingine, nikawa najua ni mfumo wa kawaida. Basi mimi nitakuwa nimekosea sana, yaani sio kidogo sana, siwezi kusema uongo. Nisamehe.